Ni siku nyingine na muda mwingine. Hii tunayoiona ni Iringa, Iringa Town. Siku ya leo imezizima. Iringa Town iko kimya kabisa. Ni baada ya taarifa za watu wawili walioamua kuikata kambi ya ubachela na kujiunga na kambi ya wanandoa. Iringa leo hii ni gumzo kama tunavyoona. Hapa tupo ndani ya Alexandra Hoteli inayopatikana maeneo ya Makete, Iringa mjini. Ni Utukufu Video Production imefunga safari mpaka mahali hapa kuwaona wale watu wawili walioamua kuachana na kambi hiyo ya ubachela. Lakini watu hawa wanatimiza yale maandiko matakatifu yanayoongewa na Nabii Amosi anapouliza, je, wawili wanaweza kuambatana wasipokuwa wamepatana? Unajua ni kina nani? Ambatana na mimi, naitwa MC Mfupi, anayezeeka miguu, sura bado kijana, kutoka Utukufu Video Production. Twende tuwaone ni kina nani hao waliokubali kuambatana leo na kuikata ile kambi ya mabachela. Kama nilivyosema tuko ndani ya Alexandra Hoteli na nimekutana na wale watu wawili waliokubaliana kuambatana pamoja kwamba wamepatana, lakini watu hawa ndio wameleta kilio Iringa. Kambi ya mabachela inaumiza kichwa. Habari kaka?
Salama kaka, kwema?
Kwema kabisa.
Ndio.
Majina yako?
Naitwa Bernard Mwakasanga.
Tupo na Mr. Bernard Mwakasanga. Habari yako dada?
Salama, mambo nzima, kwema.
Shwari, mzima? Kwema? Majina yako?
Tula Nyato,
Tula Nyato. Mr. Bernard, tunatamani tujue jioni ya leo historia yako kwa kifupi sana. Umezaliwa wapi, mtoto wangapi? Tunatamani tujue.
Kwa kifupi historia yangu, mimi ni mtoto wa mzee Mwakasanga, yenye familia ya watoto 11 na mimi nikiwa mtoto wa mwisho. Nimezaliwa Mbeya, sisi ni Wanyakyusa kutokea Mbeya wilayani Kyela. Naam.
Bibie, tulitamani tujue historia yako kwa kifupi. Umezaliwa wapi, mtoto wangapi? Tafadhali.
mtoto wa tatu kwenye familia ya watoto watatu ya Mr. and Mrs. Weston. Nimezaliwa mkoa wa Iringa, nimeishi Kichangani.
Okay. Kaka, tunatamani tujue kuhusiana na elimu yako mpaka hapa ulipofikia.
Naam. Elimu yangu ya msingi nilipatia wilayani Kyela, shule ya msingi inaitwa Tenende. Baada ya hapo nikaenda shule ya Kyela sekondari iko huko Kyela. Pale nikasoma miaka 4, form 1 mpaka form 4, na kutoka hapo nikaenda kusoma nika advance ambako shule iko Moshi, hiyo inaitwa Umbwe Sekondari. Pale nikasoma miaka 2. Baada ya kutoka pale Umbwe Sekondari nikafaulu tena nikaingia chuo. Chuo nisoma Mzumbe University ambayo iko Morogoro. Ya, elimu yangu nafikiri imeishia hapo.
Unadili na nini kwa sasa hivi?
Kwa sasa hivi mimi ni mtumishi mfanyakazi, ni bank officer
Tupo na Mr. Benki Officer. Unafanyia benki ipi?
NMB Bank.
Tupo na Mr. Money. Ukiona hapa manake umeona sura ya pesa. Kama tunavyoona nguo aliyovaa ina thamani ya hela ya Tanzania. Naamini Mfupi leo nitajaa maneno. Dada, tunahitaji tujue kwa kifupi sana elimu yako mpaka hapa ulipofikia.
Nimesoma shule ya msingi Gangilonga. Baada ya hapo nikaenda sekondari shule ya Highland. Nilipomaliza hapo nikaenda Advance Mwembetogwa ilipo mkoani Iringa yote. Baada ya hapo elimu yangu ya chuo kikuu nimepatia Theophilo Kisanji Mbeya.
Bibia, unadili na nini kwa nao?
Mimi ni afisa mikopo kwenye shirika moja la microfinance inaitwa BRAC Tanzania, nipo Mbeya.
Tupo na afisa mikopo. Mimi ni mtoaji mikopo mkubwa mkoani Iringa. Huwa anatoa mikopo kwa masharti uwe na miaka isiyopungua 90 na uje na wazazi wote wawili. Lakini hapa nimekutana na afisa mikopo. Mjomba, tunatamani tujue sana safari yako ya mahusiano. Mara kwanza unaponana na bibie, nini ulithinki kichwani?
Nilichoona tu kwa namna nilivyomuona mwenyewe nikajua kabisa kwamba yes, huyu ni aina ya mwanamke ambaye ningependa kuwa naye. Kwa hiyo sikuongea naye wala hatukusalimiana, lakini nilivyomuona tu nikasema yes, inatosha, ni swala la muda. Kwa hiyo kutoka hapo nafikiri akawa ameingia kwenye rada yangu, nikaendelea kufata nini cha kufanya pengine kuweza kumfikia ili niweze kujua hatima itakuwaje. Lakini mimi rada yangu ilishasoma kwamba lazima niendelee kumtafuta huyo.
Siku ya kwanza mjomba anapokufuata na kukwambia mami, mimi bwana, moyo wangu umetua kwako au nakuhitaji, au yani ulikuwa kwenye hali gani?
Nilifurahi sana, lakini nikasema nilimuomba Mungu kwanza nigundue kwamba huyu ni mtu sahihi. Nikapeleka maombi yangu kwa Mungu, nikatoa vitu vyangu Mungu, natamani Mungu unipe mume wa design hii. Almost everything kilikuwa kiko sahihi.
Ilikupa ugumu gani kuongea na bibie?
Kwa kweli ni aina ya umakini alionao. Yaani kila nikiongea kitu nakuta amenijibu zaidi ya vitu viwili vitatu ambavyo huwa naviwaza. Kwa hiyo nikaanza kuhofia kwamba yani ana kila kitu ninachokihitaji, lakini nahofia sasa kwamba je, nikiongea hili swala atakubaliana nalo? Isije kawa ndio pengine kawa chanzo cha mimi kutengana naye, yani hata urafiki kuuharibu. Kwa kweli hapa alikuwa ni pagumu sana. Huo ndio ugumu naweza kuusema, lakini mwisho wa siku story ikawa tofauti, nikajikuta kwamba tunazidi kuzoeana na yeye akuhitaji kwamba pengine tuzidi kutengeneza gap kati yetu. Kwa hiyo tukawa mawasiliano yakazidi kuwa karibu, tukawa karibu. Basi nashukuru mpaka leo nafikiri tuko pamoja hapa unatuona.
Ilichukua muda gani kumuelewa mjomba?
Ilichukua muda mrefu kidogo, lakini sio mrefu sana.
Kipi unajivunia kwa bibie?
Nafikiri ni mengi, yani kwa sababu unaniambia kwamba kipi kikubwa ni upendo, kama amri 10 za Mungu zinavyosema kwamba katika amri 10 kubwa zaidi ni ya upendo. Upendo unaonipatia unanitosha kujivunia kabisa kwamba na kila kitu ninachokihitaji kutoka kwake.
Ni kitu gani akifanya wewe unajisikia raha sana?
Mengi akifanya najisikia raha. Mengi siwezi kuyataja maana ni mengi.
Ni kitu gani bibie ukimletea zawadi gani huwa anajisikia raha?
Huyu bwana, unajua dada anapenda vitu fulani fulani vitamu vitamu. Kimpa chocolate, sikia wow, anafurahi kweli kweli. Ya, vitu vya namna hiyo. Vitu vingine hapendi sana unapotoka huku umerudi kwamba mnaenda kuonana naye afu unakuwa uko mikono mitupu. Yaani anapenda kwamba katika mizunguko yako angalau uwe umerudi na chochote, kwamba kuna muda ulimkumbuka na ukafanya tukio kwa ajili yake. Kwa at least mpe hata pipi tu.
Shemeji nini anakichukia?
Anapenda time management. Kwa anachukia kutokujali muda.
Unadhani nini huwa kinamkwaza shemeji?
Kinachomkwaza huyu ndugu yangu au rafiki yangu ni pale ambapo mimi nahitaji kitu kitokee, alafu yeye anakuwa pengine sababu ambazo ziko nje ya uwezo wake ameshindwa kusababisha hicho kitu kitokee. Kwa hiyo ndo pale ambapo yeye mwenyewe huwa anaumia kwa sababu anahisi kwamba ananiangusha. Ya, kwa muda mwingine tukikaa tumerelax tunapiga story, ananiambia bwana, kwa mfano kipindi kile nifanye hivi na hivi, nijisikia vibaya sana. Kwa hiyo nafikiri vitu kama hivyo huwa
Anapenda chakula gani?
Samaki na ugali. Yeah.
Anapenda chakula gani?
kweli vitu laini laini sana napenda huyu mwana mama. Napenda sana vitu laini kwa maana kwamba chipsi, kakuku kwa mbali kawepo, unajua Anapenda kutowezea pilipili kidogo. Kwa vitu kama hivyo ni vitu ambavyo yeye angependa sana katika wiki vimtembelee hata mara mbili mara tatu. Naam.
Shemeji anapendelea kuvaa mavazi ya aina gani?
Anapenda kuwa smart most of the time, lakini akiwa nyumbani anapenda kuvaa t-shirt maybe na jeans au shati na jeans. Yeah.
Ni mavazi ya aina gani ukimnunulia shemeji, ukimletea huwa anasema wow, nice?
Katika mavazi ambayo kwa kweli mwenyewe najivunia kwamba sihangaiki kuyanunua ni jinsi za wadada, jinsi zake nazifahamu anazozipenda. Kwa hiyo nafikiri mara zote huwa nikimpatia ni hapo hapo, wala hachukui muda na kesho yake nakuta amevaa. Kwa hiyo anazifurahia sana.
Unamwahidi nini shemeji siku ya leo? Ongea naye, unamwahidi nini?
Napenda kumwahidi, kwanza napenda kumwambia mume wangu kuwa nampenda sana na nitaendelea kumpenda wala sitoacha kumpenda. Namwahidi kuwa mke mwema mwenye kujali familia, kutunza familia na kumuombea pia.
Mwahidi chochote
Kwa kweli namshukuru mke wangu mpendwa, mke wangu mpenzi. Mbali ya kumwambia kwamba nampenda na nitaendelea kumwambia kwamba nampenda sana, nakupenda sana. Lakini kitu cha kikubwa ninachopenda pengine kukuambia sasa hivi kwamba nakukaribisha kwenye ulimwengu wangu, nakukaribisha kwa Mwakasanga. Kwa hiyo mimi ni wewe, Mungu atusaidie.
Kama tulivyoona, hawa ndio wale wakusudiwa ambao Amos anasema, je, wawili wanaweza wakaambatana pamoja wasipokuwa wamepatana? Tumepata mengi kutoka kwao. Ulikuwa na mimi MC Mfupi, MC Masai Sura Maria, kila kitu ameenda vizuri kabisa, au unaweza ukaniita Mgosi Mgosi Ngwa. Asheni washukuru sana. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Mmetisha sana.
Cha kwanza kabisa napenda kumshukuru Mungu, maana pasipo yeye hakuna chochote kinachowezekana. Kwa hiyo palipo Mungu yote yanawezekana. Nashukuru sana Mungu ambaye ametuwezesha tulikotoka mpaka tumefikia hapa. Sina cha kuongea sana kuhusu Mungu, lakini palipo na Mungu yote yanawezekana. Cha pili, napenda kuwashukuru sana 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 wazazi wetu, kwa maana wazazi wangu na wazazi wa mwenzangu, kwa kuwa wao, pasipo wao pengine tusingeweza kukamilisha hili zoezi. Wameweza kupambana, wamepambana kweli kweli. Lakini bila kusahau kamati ya tukio hili, kwa kweli sina cha kusema juu yenu. Ndugu zangu, mmefanya kazi kubwa sana. Ndugu zangu, mmefanya kazi kubwa sana. Cha kuwalipa pia sina, lakini Mungu pekee ndo anajua, kwa sababu ndo kimbilio la sisi wote, ndo atakayewalipa. Mimi nawaambieni leo. Sambamba na hili, natambua uwepo wa ndugu, jamaa na marafiki au wageni waalikwa wote tuliopo mahali hapa. Kwa pamoja nasema asanteni sana, kwa maana hii ni siku muhimu sana kwetu mimi na rafiki yangu hapa. Ni siku kubwa ambayo haitasahaulika kwenye maisha yetu. Lakini na nyinyi wote mliopo hapa mmekuwa sehemu ya hii siku yetu muhimu sana. Kwa kifupi napenda kusema asanteni sana na washukuruni sana. Labda mwenzangu pia unawezekana ukawa na neno la kuambia wote waliopo ndani, wanaweza kupata kitu kutoka kwako.
Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya siku hii yetu ya leo. Ni siku ya furaha, ni siku yenye baraka, kutanisha na kutuunganisha mimi na mpenzi wangu Bernard. Namshukuru sana Mungu kwa ajili ya hilo. Pia nipende kuwashukuru wageni waalikwa wote mliokuwa pamoja na sisi, kushirikia pamoja na sisi. Niwashukuru sana na karibuni sana katika sherehe yetu. Msiishie hapa tu, karibuni na nyumbani. Tunawapenda.